Huyu Kasongo, kwa sababu ni mzuri, niambie nyinyi watu ya nyumbani, alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president, kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu pumbafu, mtu hana akili, mtu ya yesa, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Yeye mwenyewe aliita huyu Soprano, akapatia yeye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge, wabunge wote waseme ni wewe, na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura. Alikuwa amekataliwa na kila mtu, mimi nasunguka na bebeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia, yeye ananipangia huko nyuma. So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema, sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wah. Sasa ndio tumekuja kujua nyinyi, hii mtu staki, lakini ndio tufike, tunahitaji yeye, kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu, ako na ulimi ya kuongea na watu, ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze, tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa ndio anihangaishe, akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu yule Riggy G. Wewe Ichung'wah nitakupatia leader of majority, uhakikishe wabunge wote wako na wewe, uwatoe kwa Riggy G. So mimi nimepangiwa pale, sina habari. Kindiki naita mikutano ya usiku, napatia wajumbe pesa. Ichung'wah naita wabunge. Huyu Kasongo kukiandikanwa kama ni jeshi, anatafuta mabarua, anaita wabunge ya mlima. Anasema nyinyi wabunge ya mlima, niliambia Riggy G ampatie jeshi, amepatia nyinyi? Hapana. Anyway, msiulize, wachana na yeye, chukueni. Wabunge wakaanza kunichukia. Unaona? Anakaa ambia ma PS na ma minister, huyu Riggy G akipiga simu msichukue. Wabunge wakija kwangu tusaidie barabara, nikipiga simu haichukuliwi. Wabunge wakaanza kuona mimi ni bure. Yangu ikosa kuchukuliwa, wanakimbia kwa Kasongo, anapiga inachukuliwa. Akaanza kufuruta wabunge, akawafuruta, akawafuruta. Huyu Kindiki kila siku ni mikutano ya usiku, akipanga vile nitatolewa achukue hii kiti. Sasa pahali Kasongo aliamua lazima atufukuze, ni uchaguzi wa kitu inaitwa EALA. EALA ni East African Legislative Assembly. Pale kulikuwa na viti 9. Hiyo viti 9 ikakuwa iende viti 4 kwa Azimio, viti 5 kwa Kenya Kwanza. Akapanga na Ichung'wah ati tukue na uchaguzi ndani, tuchague watu wetu 5 kabla ya kwenda bunge kupiga kura. Huyu Ichung'wah akakubaliana, mtu ya Mlima Kenya awekwe na mtu kutoka Ukambani. Ichung'wah akapanga na Kasongo. Wa Kalenjin wale wabunge wakaambiwa msipigie mtu ya mlima, mpigie ile mtu ya Ukambani. Na sisi ndio wengi tumeenda pale Ikulu kwa uchaguzi. Kila mtu ameambiwa aongee. Tulikuwa na kijana anaitwa Karobia, akaongea, makofi inapigwa na hiyo Kalenjin, inapigwa pa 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 pa. Nikajua basi hakuna shida. Kura kupigwa, kuhesabiwa, Karobia ameanguka. Na kura ya watu ya mlima na ya Kalenjin is a majority. So mimi nikauliza Ichung'wah, what is this? Akajifanya ati hata yeye ameshtuka. Nikaona amefungia Kasongo jicho, kumfungia. Nikauliza Kasongo, imekuwaje tuko na viti 5? Sisi tulikupatia kura 47% ukuwe rais wa Kenya. Ati kwa viti 5 mlima haitakuwa na kiti moja?
Akasema si kura imepigwa wewe Riggy G. Sasa kama kura imepigwa nataka tufanye nini? Nikamwambia rais, lakini inaonekana watu yako ulipanga jama na hao wapigie yule mwingine. Wewe unani accuse mimi? How mimi nilikuwa na kura? Nikamwambia rais, how come mtu ya mlima amepoteza? Na wajumbe ya mlima na Wakalenjin combined, we are the majority. It means for sure uliambia Wakalenjin wafukuze mtu ya mlima. So tukaletea shida, tukaletea juu sana. Akajaribu kuniongelea, nikamwambia kwende, nikamtupia mkono. Si ndio? Mimi nikatoka nikaenda, hii wajumbe ya mlima siku hiyo walikuwa na akili kidogo. Nikawaita. Nikauliza sasa tufanye nini? Tukaongea, tukasema they are the majority. Kwendeni mpindue hiyo kitu kwa floor of the house. Wakasema tusaidie maneno kidogo. Nikapanga panga nikawasaidia. Wakaenda wakaongea na Waluhya, Wajaluo nini. Asubuhi wakapindua hiyo mtu yetu akapita akachaguliwa Yala. Nikamwambia hata ika nini Kega alikuwa pande ya Azimio na watu wanataka yeye. Nikasema sasa pahali imefika, wacha tukufe na wetu. Hata ika nini Koru, pigia kura kaende huko Yala kakaende huko. Hii watu yangu wao wabunge siku hiyo walikuwa wazuri sana. They were good people. They were committed to the community. Wakaenda wakapindua hiyo uchaguzi. Ndio Kasongo akajua, he, hii mtu nikimwachia hii wabunge nitakuwa na shida kumcontrol. Ndio hii wabunge anafuruta moja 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 moja, akawapatia pesa wanifukuze. Kindiki alipanga hii maneno na Ichung'wah na Ruto before the elections. So juzi nimeona akiongea, oh, huyu Riggy G, mimi nilikuwa na mshauri nikiwa minister. Ulikuwa unanishauri na ulikuwa unanipangia usiku. Mlikuwa mnapanga na Kasongo. Hii ni kitu mlipanga tangu zamani. Lakini sasa tukiwachana na Kasongo, kwa sababu ni lazima nimwambie. Tuliketi na yeye for 4 hours. Kumwambia rais, nimeona umeamua kusaliti sisi. Nataka nikushauri. Wachana na hiyo maneno. Wacha kabisa. Hii watu wa mlima ndio walikuchagua. Na hao watu hawapendi usaliti. Wewe mwenyewe umefaidika kwa sababu hii watu hawapendi usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, wakaamua kuchagua wewe, waoneshe hawapendi usaliti. Wewe si mmoja wao, Uhuru ni mtoto wao. Walimuumiza Uhuru Kenyatta wakakusaidia wewe na si mtoto wao. Ukisaliti mimi na jamii, watakuumiza mara 100. So mimi nakuadvise, achana na hii maneno. Akasema, oh, mimi niko na experience. Wewe huwezi nifundisha siasa. Mimi niko na experience ya 35 years. Hii mimi sijawahi anguka uchaguzi, wewe unajua nini? Wewe umekuja juzi. Nikamwambia Kasongo, wewe uko na experience mingi sana ya Kenya, lakini ya mlima najua kuliko wewe. Hii mlima I know it better than you. Wachana na hiyo maneno. Nilipoona haelewi, kwa sababu mimi ni mtu ya literature, nikamwambia nataka kupatia wewe mfano. Nikamwambia wewe Ruto, naona wewe ni mjenzi, unapenda kujenga manyumba. Iko sheria ya kubomoa nyumba. Ukijenga nyumba baada ya miaka 5 upate pesa zaidi, uone hiyo nyumba unataka uipanue, uirekebishe, unaweza fanya. Roof unaweza badilisha uweke mpya. Ceiling unaweza toa TNG uweke gypsum. Madirisha unaweza toa uweke aluminium. Floor kama ni ya parquet unaweza toa uweke tiles. Milango ilikuwa ya chuma unaweza toa uweke ya bao. Lakini foundation ya nyumba hapana guza, unless umemalizana na hiyo nyumba unataka kuibomoa. Nikamwambia serikali yako foundation ni Mlima Kenya, hapana guza hii mlima. Don't touch the foundation of your government. Na ukiguza hii foundation, hii serikali yako itaporomoka na utakuwa na amani na utakuwa one term. Nilimwambia siku hiyo. Akasema ati nikuwe one term? Nikamwambia ndio. Akamwambia decision ni yako, wewe uamu. Nikatoka nikaenda. Tangu nitoke ako na amani. Ako na amani. Hapa mlimani alikuwa anatembea, watu wanamfurahia. Kuna mtu anaweza enda mkutano yake bila kulipwa. Pale Olokalau Amefanya maendeleo ya 14.5 billion. Ametoa pesa taslimu 1.5 billion. Total 16 billion. Ameaibika hajaaibika? Na bado hiyo kura 5,000 si yake, ni hiyo kijana anaitwa Muchina. Alikuwa ofisi ya Kiaraho for 13 years. Kuna mtu alisaidia hapo, mwingine familia wakampatia. Kama hiyo kura ilikuwa ya Kasongo, hangefikisha kura 1,000. Kwa hivyo mimi niseme, wewe Kindiki hapana sema ati ulijaribu kunishauri. Mlinipangia na Kasongo tangu mwanzo. Naye vile mlitupangia, tunapangia nyinyi. Si ndio tuko hapa? Mukugire akorire u? Mukugi akorire u? Hata sisi tunakupangia. Na we are working very hard. Na tunafanya kazi usiku na mchana. Sasa ile kitu ya kuhuzunisha ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa Mlimani ametusumbua for the last 2 years. Kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay watu wameuawa watu 4. Wengine watu 20 wamejeruhiwa. Magari ya Linda Mwananchi karibu 7 imechomwa. Ati alazimishe Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi. Ile kura kidogo alikuwa naye Wajaluo yote imeenda. Hapa Mlimani hakuna kitu. Kwa Wakamba hakuna. Pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama. Si ndio? Ya mwisho, mimi kwa sababu makosa ni yangu ya kuleta Kasongo. Amenihangaisha, amehangaisha nyinyi, amehangaisha kila mtu. Nataka kuomba msamaha. Naomba msamaha. Munisamehe. Kwa sababu mimi sikujua. Lakini mimi saa ingine nalia vile nimeweka watu wetu kwa shimo. Vile Kenya imehangaika na makosa ni yangu. Lakini saa ingine mimi najipatia nguvu. Nasema kama alidanganya mabishop, mareverend, mapasta, hata huyu mke wangu. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Huyu Pastor Dorcas alikuwa anamuombea mpaka wanaongea in tongues. Huyu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.